Mpango wa Rais William Ruto wa kujenga kanisa la kifahari la thamani ya shilingi bilioni 1.2 katika ikulu umekosolewa vikali na wataalamu wa sheria na viongozi wa kidini.
Na mawakili wanasema ingawa michango binafsi inaruhusiwa, kujenga jumba la kidini kwenye ardhi ya umma ni kinyume na katiba.
Na wakati huo nao viongozi wa Kiislamu wanataka msikiti pia ujengwe ndani ya ikulu kama anavyotuarifu Willy Lusige.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kutetea uamuzi wake wa kujenga kanisa la shilingi bilioni 1.2 katika ikulu ya Nairobi, tuliamua kuangalia makanisa yaliyo karibu na ikulu, ambapo tuligundua kuwa ikulu ya Nairobi imezungukwa na zaidi ya makanisa 10. Lililo la karibu zaidi ni AIC Milimani, chini ya kilomita 1 kutoka ikulu ya rais. Kanisa la Nairobi Central SDA na Orthodox Cathedral of St Cosmas, All Saints Cathedral, St Paul's Chapel na kanisa la St Andrews PCEA miongoni mwa mengine pia yakiwa karibu. Wanasheria wakisisitiza mradi huo unaenda kinyume na sheria kwa kuwa ardhi hiyo ni ya umma.
We have the Public Officers Ethics Act. If you are giving a gift, so assuming State House as an institution is receiving a gift, that gift has to be given to the controller of State House and will declare it and release it to the exchequer that will determine how it's supposed to be used. So the principle is not that people are against building of a church. People are against misappropriating public resources, in this particular case being the piece of land, which is State House.
Ila kuna wale wanaounga mkono mradi huo wakisema ni kujitolea tu kwa rais, sawia na jinsi wanasiasa hujitolea kujenga vituo vya kutoa huduma kwa umma kwenye ardhi ya umma.
So one, he is not creating any new building. There is a structure that already exists. Two, it is to give him and the people who work in the State House and live there an opportunity to find a decent place to pray here.
Wakati huo huo, viongozi wa Kiislamu wanasisitiza haki na usawa.
State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile, nasi tupate sehemu ya kuswali.
Wataalamu wa sheria wanaonya kuwa rais anahatarisha kuvunja sheria za maadili ya umma na katiba iwapo mradi huo utaendelea bila kufuata taratibu za kisheria. Wengi hususan wa Kenya wanaibua maswali mengi kuhusu uwazi wa mchakato huo na ikiwa ni haki yake kuweza kujenga kanisa hilo kisheria. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, kanisa la AIC Milimani, mkabala na Ikulu.